Mbili hapa.
Mbili na bado kuna moja nimeikosa pale ambayo size ambayo inanitosheleza. Kwa hiyo ya kijani ile bado na naisaka pale kwa sababu nishaongea na Haji Mfikirwa, nadhani baada ya dakika 5 nitaletewa hapa.
Ah, ile ya kijani ile. Bado hujaipata. Unasubiri mzigo uje.
Nasubiri mzigo uje.
Uondoki mpaka upate.
Na siwezi kuondoka, naondokaje? Yaani lazima nizipate zote tatu ili nitakapovaa leo nivae nyingine kesho, nivae nyingine kesho kutwa. Wale wenye midomo na ngenga kwa timu yao ya madunduka ili waweze kupiga kelele vizuri. Lakini najua kelele zao zitakuwa ni za mshangao. Unajua unapoletewa kitu ambacho ni kigeni kwenye nchi yako, hujazoea mazingira yetu. Si unajua tunaletewa jezi quality kila siku. Kila siku wao wanashuhudia tu kutokea kwetu. Kwa hiyo akifika ataanza kugusagusa kitambaa, yani atakuwa anakuangalia, hana namna. Yani atabisha, lakini atakuwa anakuangalia na kuona umevaa vitu. Inakuwaje jezi imeandikwa kwa maandishi ya dhahabu? Unaona maandishi ya dhahabu.
Ah, vitu vya gold gold, nembo iko gold gold.
Haya nembo ya Yanga baada ya kuwa ya njano unaona dhahabu. Yani kwamba hii timu ni ya dhahabu saizi. Sisi tuko mbali sana. Tumewekwa wa dhahabu dhahabu. Kwa hiyo hata sisi wenyewe wananchi tukifa sasa hivi makaburi yote ya wananchi ukienda kufukua unakutana na dhahabu, sababu watu ni wa dhahabu dhahabu tupu yani.
Dhahabu dhahabu. Umeonaje lakini material baada ya kushuhudia uzinduzi jana, leo hatimaye umeyashika mwenyewe?
Ndugu yangu, kwanza nisikudanganye. Hivi vitu vimenyooka. Na hawa watu kweli mimi nimeamini watu wa mavazi. Yaani GSM kwenye brand ya kubrand kitu cha mtu, jamaa wako vizuri. Mimi sikufichi, jezi ya kwanza ilivyotoka ya mstari mpaka sasa hivi hakuna jezi ya Young Africans ambazo itatoka usione nzuri. Yaani ni lazima ngoma imenyoka namna hii. Ukivaa unajiona kabisa umekuwa mpya, mtu ambaye umezaliwa kama hauko tena hapa. Yaani kama umeshushwa kutoka Dubai, umeshushwa kutoka sijui nikwambie nchi gani zile zenye raha raha hivyo duniani. Kwa hiyo unavyoona nimevaa brandi ya GSM ya Young Africans, na haya ni vitu ambavyo vyote vinatia raha. Hii nguo saizi hata ukiendea msikitini,
Ni mpya hiyo. Umevaa B 1.5.
hela sio ndogo hiyo. Tena kwa mechi sita.
Mechi sita tu.
Kwa mechi sita tu mtu anaweka B 1.5 ambayo kwa upande wa pili ilikuwa ni ya maneno ya msimu mzima. B 1.5 ya maneno alafu ya msimu mzima, kwa sababu kwenye makaratasi, kwenye taarifa ya matumizi ya mwaka ya mapato ya klabu ipo ya milioni 700 ya vunja bei ya jezi.
Ya maneno.
Sasa kama ipo milioni 700, ile B 1.5 ilikuwa ni ya uongo. Lakini angalia Young Africans, sisi tukienda kwenye mikutano yetu mikuu ya wanachama wa klabu unakuta imeandikwa B 1.5 ni hiyo hiyo. Kama tulikubaliana 40 kwa miaka 10, kila mwaka inagawanyika ni 40 hiyo hiyo, na hesabu zetu zinaenda vizuri, na unaona kilichobaki na matumizi yake, namna ambavyo unaletewa wachezaji wa gharama, unajua kabisa kweli hawa watu wanaweka hela. Haya wameweka 1.5 B. Hii hela unajua imetokana na nani? Hii hela imeletwa na Stephane Aziz Ki Magician. Siku ile ya Tunisia wakati anapiga na Club Africain.
Kule Club Africain.
Sasa ile anapiga chuma pale paliingia milioni 600 na ya kafu. Leo imeingia 1.5. Ukijumlisha unapata B mbili na kama point point something. Hiyo kaleta nani? Stephane Aziz Ki. Sisi tukimsajili ule mchezaji kwa milioni 700, tukamlipa mshahara wake wa milioni 23 kwa mwaka, hataki chukua tufanye milioni 400, milioni 300. Yaani imelipa haijalipa?
Imelipa.
Sasa ndio hesabu za mpira zilivyo. Sasa ukiona fundi Mangungu anaweza kukupigia hesabu za namna hiyo, ndio matokeo yake anaenda kukuletea Kibu Denis, ndio matokeo yake anakuletea Nasoro Kapama, anakuletea Sawa Ndogo, kwa sababu akili ndogo.
Fundi Mangungu ndo nani?
Kwa sababu hawana mahesabu. Lazima ulete vitu vizuri kama hapa. Mimi nakwambia Young Africans leo, acha hiyo B 1.5 ambayo imeingia ya haya. Hii jezi yenyewe hapa moja 50,000. Na maana ukichukua zote tatu 150,000 kwa mtu mmoja. Kwa watumia.
Imezidi.
Sasa hapa jiulize, kuna watumia hapa? Wamepitiliza watumia hapa, kuna zaidi ya watu 500 ambao wanataka jezi za Young Africans. Ukipiga mahesabu hayo kwa kawaida ndani ya wiki hii, tukipiga mahesabu ya jezi imeuzwa kwa kiasi gani, utakuta pale tena kuna bei nyingine inasoma. Msimu ujao tukianza kusajili tunaleta nani?
Bagodi, mimi nikushukuru sana mwana.
Msimu ujao kwenye usajili unajua tunaleta nani? Tunaanza kugombania Haaland na kina Ronaldo huko duniani.
Bwana poa poa mwanangu.